Naam, tukiachana na taarifa hiyo, inadhihirika sasa kwamba kuna mkataba wa pili uliotiwa saini kati ya Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi uliompendekeza Mudavadi kuwania urais kwa tiketi ya muungano wa Jubilee. Musalia Mudavadi anadai kwamba sharti alilolitoa kwa yeye kujiunga na muungano wa Jubilee ni Uhuru kumwachia tiketi ya urais. Uhuru kwa upande wake anadai kwamba alilazimishwa kutia mkataba huo na Musalia, huku uamuzi wake ukiwa ni wajumbe tu ndio watakaoamua.
Katika juhudi za kuokoa muungano wa Jubilee kutokana na kizaazaa cha mbinu ya kuchagua mgombea tiketi yake ya urais, Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi walionekana katika mikutano tofauti. Musalia Mudavadi akidai kando na mkataba uliowasilishwa kwa msajili wa vyama, kuna mkataba wa pili uliotiwa saini kati yake na Uhuru Kenyatta na William Ruto, Najib Balala na mawakili wakitajwa kama mashahidi.
Ulikuwa kwamba Uhuru ataniwachia nafasi ama ataniunga mkono kwa sababu yeye ameangalia mambo ya kitaifa, hataki kugombea kiti cha urais, lakini anataka kuniunga mkono ili mimi niwe mgombeaji kiti cha urais kwa tikiti ya coalition hiyo ambayo tulikuwa tumeunga.
Na Uhuru akitarajiwa kuwashawishi wajumbe wa TNA kuunga mkono mkataba huo, lakini akabadili nia kunako dakika za mwisho akidai shinikizo la wajumbe wake limemzidi.
Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani, eh? Wanakuja wanasema sasa unajua sasa nyinyi mkienda hivyo mmejitangaza, unajua sasa wazungu hawatatupatia pesa.
Je, Uhuru amemsaliti katika muungano huu? Mudavadi anachezewa shere baada ya kufuatwa nyumbani kwake na Uhuru Kenyatta na William Ruto tarehe 4 Disemba na kushawishiwa kuvunja mkataba wake na KANU na kuingia Jubilee.
I cannot accuse Uhuru of anything. Hardliners are in our midst.
Huku Mudavadi akikwepa swala la atafanya nini iwapo mkataba wa kumpendekeza kuwa rais mtarajia hautatekelezwa, wataweza kuuziba ufa huu ili waweze kufika katika debe mwezi Machi mwaka ujao bila mushkil. Isabella Kituri, KTN Leo katika makao makuu ya UDF, Nairobi.